Ukiongelea Simba kama ni biriani, basi Elie Mpanzu ndo nyama yenyewe. Unajua
Ukiongelea kwamba Simba ndo biriani,
Elie Mpanzu ndo nyama yenyewe kwenye biriani. Basi kuna goli moja au mbili zitatoka kwenye mguu wa Elie Mpanzu.
Una Elie Mpanzu, una Pacome Zouzoua, kwako binafsi
Naondoka na Elie Mpanzu.
kwamba
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
mchezo nipo na ndugu yangu hapa kubwa zaidi, tunaenda kudiscuss kwa namna Simba ambavyo wanaitafuta tiketi ya kuelekea nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Masry. Mambo ni mengi sana. Simba anaingiaje kwenye mchezo? Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV, upo vizuri ndugu yangu?
Niko fresh.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga na hapa tupo KMC Complex. Yes, yeah, nikiangalia kule pembeni kuna
Mambo ni mengi sana ndugu yangu. Simba anashuka dimbani dhidi ya Al Masry.
Yeah.
Tumewatazama Al Masry kule mchezo wa kwanza, lakini pia wanakuja hapa nyumbani Tanzania na wameshafika nyumbani Tanzania of course.
Washafika.
Simba mchezo unaohitaji kwa hali na mali, ukiwatazama viongozi wao, lakini pia hamasa kwa meneja wa habari, ni wazi Simba wanaitaka nusu fainali. Tumewatazama viongozi Field Marshal Hassan Dalala, lakini pia Azim Dewji wametoa kauli kwamba wanaitaka hii mechi.
Hadi bosi mwenyewe Mo.
Simba hii mechi wanaitakaje, kimaneno ama kivitendo? Twende tukazungumzie kwanza uwanjani, inaenda kuwa ni mechi aina gani?
Of course ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kutokana na mlima ambao Simba Sports Club wameutengeneza mwenyewe, goli 2-0 kwenye hizi hatua za knockout. Goli 2-0 ni goli nyingi kwa sababu unapokuwa kwenye ardhi ya nyumbani unakuwa una mitihani mikuu miwili. Mtihani wa kwanza ni mtihani wa kuchomoa zile goli mbili. Mtihani wa pili ni mtihani wa kuhakikisha wakati unachomoa zile goli mbili kwako uruhusu nyavu zako ziguswe. Kwa hiyo ni nyakati mbili ngumu. Ni nyakati ambazo zinahitaji ushirikiano, ni nyakati ambazo zinahitaji umoja, nyakati ambazo zinahitaji nidhamu ya hali ya juu. Of course nawaamini wachezaji wa Simba Sports Club. Ni timu ambayo ina wachezaji kitimu na uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Jean Charles Ahoua miongoni mwa wachezaji bora msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na goli zake 12. Elie Mpanzu Kibisawala miongoni mwa wachezaji wenye hatari, spidi na maarifa. Kibu Denis ambaye kwenye hii michuano ya shirikisho ndo kama ndo mwanaume ndani ya Simba Sports Club hatua ya makundi akifunga goli 3. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wachezaji wa Simba Sports Club. Sasa tukirudi kiufundi, kwa sababu tuache siasa za mpira tuziweke pembeni. Kuna viongozi wa Simba ambao wanatia mkono, kuna hawa wazee wa Simba Sports Club unasikia wana siku ya 4 wanalala kwenye uwanja wa Taifa pale.
Kuna wazee wanalala kisa hii mechi zidi
Na jana walitoa tamko kuto kumhitaji meneja wa uwanja wa timu ya taifa kwenye hii mechi, awaache wao waendelee na mambo yao. Sasa hiyo ni siasa ya mpira, tuiweke pembeni, turudi kwenye pitch. Nini Simba ambacho inabidi wakifanye? Tunajua kuelekea kwenye mechi yoyote muhimu, mwalimu anaangalia vitu vitatu: ubora wa mpinzani, madhaifu ya mpinzani na size ya pitch. Size ya pitch is not issue kwa Simba. Uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa ni uwanja ambao washauzoea kila siku kwenye mechi zao muhimu. Swala linalokuja ni kujua madhaifu na ubora wa mpinzani. Sasa ubora wa Al Masry, Al Masry ni miongoni mwa timu kongwe pale Misri, wazaliwa wa tarehe 13 mwezi tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1920, na ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza soka halisi la pale Misri. Soka halisi la Misri, wewe nishambulie mara 20, mimi nikija mara 2, uwe na uhakika kunizuia nisipate goli. Mimi nguvu ninayo ya kukuzuia wewe mara 20. Na hicho kitu tumekiona kwenye mechi ya kwanza ya shirikisho. Simba ndo alishambulia mara 2, Al Masry kapata nafasi 4, kafunga goli 3, 2 zikakubaliwa, moja likawa offside, nafasi moja ndio wakaikosa. Sasa Simba inabidi aende kudhibiti hizo hatari. Al Masry msimu huu akiwa kwenye mechi zao za ugenini wanacheza kwenye mfumo wa 4-4-2 narrows. Mfumo wa 4-4-2 narrows, kule mbele wanaweka washambuliaji wawili, katikati kunakuwa kuna viungo wanne. Ila wale viungo wanne eneo la mawinga wanauminya uwanja, wanarudi katikati kuwa sawa na viungo. Nini maana yake? Wanajua shape ya uwanja, magoli yapo katikati. Sasa sisi mpinzani tunakuruhusu upite pembeni, huku pembeni, si katikati tunakuwa tuko very compact. Sasa kule mbele utaona washambuliaji wawili, Salah Mohsin akistiki kwenye box as a number 9. Kazi yake kubwa ni kuikamata mipira yote ambayo inaingia kwenye box. Sasa mipira ambayo inatoka kwenye box inamkuta mshambuliaji wa pili Karim Bambo, miongoni mwa washambuliaji wa kongwe msimu huu kwenye ligi ya Misri, amefunga goli 3. Sasa Yule majukumu yake makubwa ni mipira yote ambayo inatoka kwenye boksi, ikipigwa cross au ikipigwa mipira V, endapo Salah Mohsin akiikosa inamkuta yule mwamba, ambako kitaaluma tunamuita ni second striker kwa Kiingereza, kwa Kiargentina tunamuita El Fenomeno, kwa Kibrazili tunamuita Seconda Punta. Sasa pale katikati kwenye eneo la midfield kuna watu wawili ambao ndio hatari sana kwenye kikosi cha Al Masry. Kuna mwamba anaitwa Ahmad Mohamed na kuna mwamba anaitwa Maarufu Mohamed, miongoni mwa silaha bora kwenye eneo la midfield. Sasa silaha ya mwisho ambayo nimeona wachambuzi wengi hawajaiongelea ni kwenye eneo la golikipa Gadi Mohamed, miongoni mwa magolikipa bora msimu huu. Hadi Al Masry inashika nafasi ya 4 kwenye ligi ya Misri, basi huyu mwamba amechangia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo Simba wakadhibiti eneo la midfield, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma inabidi wakafanye majukumu yao kwa umakini. Muda ambao wanaenda kushambulia inabidi abaki kiungo mmoja kutengeneza shape ya back 3 pale ambapo Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wanapokuwa wana overlap kwenda kushambulia space ambazo zinaachwa wazi. Baada ya hapo sasa ndio tunakuja kutumia madhaifu yao baada ya kudhibiti hatari zao. Madhaifu yao, Al Masry ni miongoni mwa timu ambazo zinaruhusu sana kuingiliwa kwenye boksi kwa wepesi. Nini siri yao? Siri yao Al Masry wanapenda nao kutengeneza mtego wa offside trap. Ina maana kuna namna ambavyo wanapoanza build up yao utaona safu yao ya ulinzi wakipanda angalau mita 20 kutoka kwenye lango lao. Kwa hiyo wanapopanda pale, wewe ukiwa na runners wazuri, Kibu Dennis, Elie Mpanzu, ni rahisi kwako wewe kufika kwenye box mara nyingi na kutengeneza chances nyingi ambazo ukiwa na wachezaji hatari wanaweza kukupa magoli. Kwa hiyo hizo ndo nyakati ambazo Simba inabidi wabadilike. Kuikamata mechi ni kitu kingine na kuimaliza mechi ni kitu kingine. Kwa hiyo kwenye nyakati hizo zote mbili Simba inabidi wakawe bora, kipindi ambacho hawana mpira na kipindi ambacho wanamiliki mpira.
Simba na maseka wawili, yupo Elie Mpanzu, yupo Leonel Ateba, lakini yupo pia Steve Desse Mukwala. Kwa maoni yako umemtazama Leonel Ateba mechi ya kwanza kule nchini Misri. Yupi aanze kwenye hii mechi kuanza kutumia nafasi vizuri?
Well, swali zuri, inategemea na mfumo ambao mwalimu Fadlu Davids atataka kuingia nao. Akiingia na mfumo wa 4-2-3-1 mbele ya usual inabidi akae Ateba, kwa sababu ni mfumo ambao unamhitaji mshambuliaji wa mwisho aweze kuhold mali, aweze kukaa na mpira angalau sekunde 10, 15. Sasa ukimweka Ateba hapa, ukimweka na Steve Desse Mukwala hapa, mchezaji ambaye ana talanta ya kukaa na mpira kwa angalau sekunde 10 hadi 15 ni Leonel Ateba, japokuwa amekuwa sio target man wala sio deadly. Nafasi tano anaweza akapata goli moja au nafasi tano anaweza sikupe goli, lakini the time ambayo Ateba anaweza kaficha mipira ndio nyakati ambayo inawasaidia Kibu Dennis, Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua kukaa kwenye shepu zao kwa uzuri, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kauficha mpira na kuwasaidia wao kukaa kwenye shepu zao na kuweza kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inategemea na mfumo. Akiamua kuingia na mfumo wa 4-4-2, yes, mbele inabidi akae na Ateba na Steve Desse Mukwala. Mukwala atakaa namba 9. Ateba atazunguka kama ambavyo nimemwongelea Karim Bambo, ndio Ateba naye atazunguka hivyo hivyo. Kwa hiyo kwenye nyakati za mifumo ndio zinazotegemea, lakini kama akisema wengine na mfumo wa 4-2-3-1, basi mbele inabidi astiki Ateba zi namba 9.
Umemtazama Elie Mpanzu mechi ya kwanza, kipi aongeze kuelekea kwenye mechi hii ya marudiano, mechi ambayo inahitaji sana kutumia nafasi?
Yes, kwenye mpira kuna phase tano. Kuna phase ya kwanza build up, kuna phase ya pili progress, kuna phase ya tatu creativity, kuna phase ya nne transition na kuna phase ya tano setup. Sasa hiyo ndo phase yenye umuhimu kuliko phase zote, setup. Unaweza ukaingia vizuri kwenye boxi lakini end product yako isiwe nzuri. Unawasetia vipi washambuliaji wako? Unawekea vipi mipira kuitengia kwa ajili ya kuimaliza mechi? Ndio kitu ambacho Elie Mpanzu inabidi akiongeze. Yuko vizuri 1v1, zile outside step over. Unaona ni mchezaji ambaye anaweza kumuuliza maswali magumu beki wa timu pinzani. Je, anaingia kwenye box anafanya nini? Ndio kitu ambacho Elie Mpanzu kinamhukumu. Kwa hiyo akiingia kwenye box, akifanikiwa kuwa vizuri kwenye eneo la setup, muda ambao Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua na Ateba wakisubiri mipira kutoka kwake, basi aiweke mipira kwenye maeneo mazuri kuwarahisishia hawa watu kwenda kufunga kiwepesi. Kwa hiyo kwa Elie Mpanzu akifanikiwa kwenye phase ya mwisho ya setup kuwa bora, naamini kabisa kuna kitu anaweza kukifanya kwenye mechi hapo kesho.
Tumetazama Simba mechi nyingi sana Benjamin Mkapa, namna ambavyo mechi za kimaamuzi anakuwa ni Simba mwingine kabisa anayebadilika. Hii mechi Simba dhidi ya Al Masry inaenda kuwa ni mechi aina gani kwa Simba kujenga historia, lakini pia Simba kutumia vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa?
Of course ni mechi ngumu kama tulivyoongea, lakini tumezungumza vitu vingi, mbinu, mifumo, watu wa nje ya pichi, na maana viongozi wao, wazee na wadau, mashabiki. Mwamposa yupo kwenye mechi siku hiyo.
Na hili lilikuwa pia nataka nikugusie kwa namna
Tutafika Mwamposa, lakini when it's come kwenye hizi mechi kuna namna ambavyo coach lazima aongee na wachezaji wake. This is Simba. Ni nafasi ya mwisho kufanya miujiza, nafasi ya mwisho kuweka historia kwao kwamba msimu wa mwaka 2024 hao ndio ilikuwa intake ya kwanza kufika nusu fainali kwenye michuano ya shirikisho. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mwalimu unaweza ukaweka kila kitu kwenye usahihi, viongozi mnaweza mkaweka kila kitu kwenye usahihi, lakini mapirato wa mechi ni wachezaji, ndio wataamua timu iende nusu fainali au timu ibaki kwenye robo fainali. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo inabidi uzungumze na wachezaji. This is Simba. Nendeni mkafe kwa ajili ya jezi ya Simba, nendeni mkafe kwa ajili ya wanasimba ambao ni hawa maskini wanaounga 100 200 kuhakikisha wanaenda uwanjani. Kwenye 100% ya watu wanaenda uwanjani, 70% ndio hivi vizazi ambavyo vinashindia 2000 kwa siku, lakini anachanga 100 200 kuhakikisha kwamba anaenda uwanjani. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo inabidi uambie wachezaji mbinu zitatumika, hamasa zitatumika, lakini mchezaji ukihitaji uwe kwenye historia ya kuipeleka Simba kwenye hatua nusu fainali, naamini utapambana mara mbili zaidi unavyopambana kila siku, kwa sababu last chance, nafasi ya mwisho, nafasi ya dhahabu, upo kwenye uwanja wa nyumbani. Do something, fanya kitu kwa ajili ya Simba.
Una shaka na Simba kwenye hizi mechi za
Sina mashaka kwa ajili ya rekodi zao, lakini nina mashaka kwa ajili ya hawa Waarabu. Ukanda wa UNAF wanajua sana tekniki. Hujashangaa wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
of course wamefanya mazoezi.
Sasa na kuibia siri, washajua kabisa Tanzania nzima kiwanja peke yake ambacho makomando wa Simba na Yanga waingii kiwepesi ni uwanja wa Jenerali Isamuhyo. Nani kawaibia hiyo siri? Unadhani from nowhere tu kuna viwanja vingapi Dar es Salaam wameenda Jenerali Isamuhyo?
Ni kwa nini Al Masry wameshindwa kwenda kufanya uwanja mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kwenda Meja Jenerali Isamuhyo?
Yeah, ehe. Washa noti ni wakubwa, sio wazembe. Kuna watu ambao walisha, yani mechi inapoisha tu kuna watu walikuwepo hapo Dar es Salaam kwa ajili ya kuandaa logistics za hizi mechi. Viwanja vyote wamechagua Jenerali Isamuhyo. Wanajua ni uwanja wa jeshi, ni uwanja ambao makomando wa Simba na Yanga hawezi kuingia kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kwangu mimi hao watu wa UNAF ukanda wao ni mgumu sana, wanajua sana kuzicheza hizi mechi za knockout. Wao hawapigi mahesabu ya kumfunga mtu, wanapiga mahesabu ya kumtoa mtu.
Yanga alicheza hapa alitakiwa kupata bao moja tu kama sikosei na zidi ya MC Alger hapa nyumbani Tanzania, lakini ikawa ngumu.
Yeah. Full time bila bila.
Yanga bila bila. Pengine hawa wote ni Waarabu tunawazungumzia.
Yeah.
Kuna ugumu wowote kwenye hizi mechi za namna ya Simba kupata matokeo inapokuja swala la Benjamin Mkapa na Young Africans, utofauti unakuwa ni upi katika hizi timu mbili? Yanga inapokuja swala kupata matokeo, lakini Simba inapokuja pia swala kupata matokeo, utofauti wa hizi timu mbili?
Of course Simba amejitengenezea uimara na kuogopeka. Unajua Yanga yes alifika kwenye fainali ya shirikisho, lakini bado profile yake sio tishio kama Simba Sports Club.
Kwamba profile ya Simba ni kubwa kuliko ya Young Africans.
Kwenye michuano ya Afrika, profile ya Simba ni kubwa. Hata ukienda kwenye ranki za kafu, Simba ni wa sita, na Simba ikitokea amevuka kwenye hii hatua ya robo finali kwenda nusu finali, anamshusha aliyekuwepo juu yake watano, Simba ndo anaenda kuwa watano, maana Simba na alama 38, aliyekuwepo juu yake ana alama 39. Yeah.
Kwa namna ambavyo tukimalizia na hili kuhusiana na Simba kualika watu mbalimbali kwenye huu mchezo, ni wazi kwamba Simba inataka kuvuka. Tumegusia mwanzo kuhusiana na mtume hapa Boniface Mwamposa pamoja na Sheikh Waridi.
Mtume Boniface Mwamposa. Yeah.
Kwa namna ambavyo hii Simba mmepiga taswira gani kwamba na Mwamposa alitoa tamko kwamba atakuwa mmoja wapo katika mchezo huo,
Yes, kwanza ni wazo zuri na ni wazo kubwa. Ni wapongeze media department ya Simba Sports Club kwa kukaa chini na kubuni kitu kama hicho. Kumuita Mwamposa kuja uwanjani haikuwa dili kubwa kwa Simba Sports Club, lakini dili kubwa ya Simba Sports Club ni ule mvuto wa Mwamposa wa kuhakikisha kwamba uwanja unaenda kujaa.
kwamba dili ya kumuita Mwamposa katika mechi ya Simba
Ni kuhakikisha uwanja unaenda kujaa. Mwamposa bado alitoa kauli ya kusema nimepokea mwaliko, lakini nguvu alikopo nao Mwamposa nchi hii, akitoa neno kwa waumini wake, Jumatano nahitaji niwaone uwanjani, basi ni issue ambayo Very simple, yani Ahmed Ally haihitajiki kuzunguka na speaker, sijui hangaike hivi, sijui hamasa.
mwaliko.
Yani neno moja la Mwamposa.
Kwamba unazungumzia kwamba Simba walienda kubisha hodi kwa Mwamposa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yani exactly. Mwamposa kwenye pitch hana faida yoyote, kwenye football hana faida yoyote, lakini when it's come kwenye swala la influence, ile mvutio, Mwamposa ni miongoni mwa watu wenye mvuto kwenye ardhi ya Tanzania. Yeah.
Kwa namna ambavyo Simba hii kutoa mialiko pengine inaweza ikawa pia ni historia kwamba Simba iliqualify kwenda nusu finali, lakini pia alikuwepo Mtume Boniface Mwamposa katika uwanja huo. Kwa namna ambavyo Simba kwa haraka haraka tukiweza kupiga hii taswira,
Of course unajua mpira au mechi na maandalizi na maandalizi ya mechi sometimes inamfanya mpinzani wako kumuumiza ubongo, tunasema mind game, kucheza na akili yake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Al Masry haya yanayoendelea sio kama hawajui, wana waandishi wa habari wao ambao wanajua lugha zote, wana watu wao ambao wanafuatilia kwenye social networks. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hii michezo ambayo inaendelea hata wao Al Masry kuna namna moja ama nyingine inakuwa inawavuruga kisaikolojia na kuwa na attention kwenye kila kitu.
tunaelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry. Fadlu Davids aingiaje kwenye mchezo huo? Namna ambavyo hata
Kuna kitu kidogo nina doubt nacho. Of course mashabiki wa Simba wanaweza wakanichukulia vibaya, mashabiki wa Simba wanaweza wakakasirika, lakini kwenye mechi kama hizi inabidi ile principle ya mpira uitumie kwa 100%. Mpira ni mchezo wa time na space, muda na nafasi. Sasa miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya Simba huwaga hawavitumii hivi vitu muda na nafasi kwa usahihi ni Kibu Denis.
kwamba Kibu Denis
Watanilaumu, lakini Kibu Denis ni mchezaji ambaye ndani ya kikosi cha Simba ni mzito kwenye kutumia nafasi na kutumia nyakati.
huyu Kibu ambaye anaimbwa
Kama huyu Kibu ambaye kwenye shirikisho ana goli 3, lakini kwangu mimi bado nina doubt. Kibu Denis kwenye mechi ya kwanza kuna muda ilikuwa 2 against 1. Kibu Denis yupo kwenye boksi, Leonel Ateba ametanua kushoto, akataka akevu, amedribble zaidi ya mara 4, akataka akevu na shoto. Nini maana yake?
Kwamba Kibu kwenye kikosi cha kesho kinachoanza hapaswi kuanza,
Ball. For me, yani samahani kwa mashabiki wa Simba, yani kama wanahitaji kweli Simba Sports Club kuwa na nyakati nzuri siku ya kesho, Kibu Denis inabidi asubirie.
basi hawatakiwi kumpanga Kibu.
Kuna namna ambavyo wanamhitaji mchezaji ambaye kwenye nyakati za kutoa pasi atatoa pasi, kwenye nyakati za kuitengeneza shape ya ushambuliaji kwa vizuri wanamhitaji hivyo. Kuna namna ambavyo natamani kuona namba 10 wawili wakianza kwenye first 11.
Tuanzie hapo hapo kikosi chako tukiwa tunamaliza na hii kikosi ambacho kinaenda kucheza dhidi ya Al Masry, tukianzia golini.
Yeah. Golini Musa Pinpin Kamara as usual, miongoni mwa magolikipa bora msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na clean sheet 15. Unaona performance yake ni bora msimu huu. Mbavu ya kushoto kulia as usual, Shomari Kapombe, Shabalala miongoni mwa mafurubaki bora kwenye ardhi ya Tanzania, wakiwa fiti kimwili na kiakili kwa 100%, wanakupa kila kitu kwenye ubora, kwenye overlap ni kwenye underlap, unaona wanafanya vitu kwa usahihi. Double pivot katikati Shamu pamoja na Abdulrazaki Hamza, double pivot Yusuf Kagoma na midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Japokuwa kwenye mechi ya kwanza Ngoma hakuwa kwenye mechi nzuri, na hiyo inatokea mara nyingi. Siku mbaya kazini ipo as usual kwenye maisha yetu ya kazini na maisha ya kawaida ya kibinadamu. Mstari wa watu watatu juu, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua, natamani nimuone na Ateba wakikaa kwenye mstari wa watu watatu juu, afu kule mbele namba 9 amalize Steve Desse Mukwala. Kwa hiyo Kibu Denis akae nje nikiwa na akili zangu timamu.
Kibu Denis anatusubiri nje. Ukiwa una akili zako timamu
Timamu, Kibu Denis akae nje, Ateba, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, mbele akae Steve Desse Mukwala.
tuweke nukta kwa leo hapa, inatosha. Tumezungumza mengi sana ndugu yangu mimi na wewe. Shukrani sana kwa time yako.
Yes, unapoiongelea, yani ukiongelea Simba kama ni biriani, basi Elie Mpanzu ndo nyama yenyewe. Unajua
Ukiongelea kwamba Simba ndo biriani.
Elie Mpanzu ndo nyama yenyewe kwenye biriani. Yes, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Unajua Elie Mpanzu kucheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ni kama katufanyia favor, lakini quality yake unaona kabisa ni mchezaji ambaye akiwa fiti kimwili na kiakili kwa 100% anaanza kwenye kikosi chochote Afrika hii.
Elie Mpanzu
Akiwa fiti kimwili na kiakili kwa 100% ni mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi chochote Afrika hii.
unazungumzia si Afrika Mashariki na Kati wala yani hata kile
Afrika. Afrika.
Napozungumzia Afrika naongelea ligi ya Misri, ligi ya Saudi, ligi ya Morocco, ligi ya Tanzania na ligi nyingine zote ambazo zimebaki.
Elie Mpanzu anaanza.
Elie Mpanzu.
Simba kama watafanikiwa kufuzu kuelekea nusu fainali, basi Elie Mpanzu huenda akawa na mchango mkubwa sana katika kikosi cha Simba.
Of course Simba ina wachezaji wengi wazuri, lakini inamtegemea sana Elie Mpanzu kwa kwenye ufiti wake wa 100%. Ndio mchezaji ambaye ameonyesha kuwa na hatari nyingi. Hata kwenye mechi ya kwanza uliona jinsi gani ambavyo alikuwa yuko bora kwenye maeneo yote. 1v1 ndio mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, zile chenga zake outside inside step over, umeona amebarikiwa miguu yenye baraka sana. Kwa hiyo kwangu mimi namuona ndo mchezaji ambaye ikitokea akawa fiti kwa 100%, ana 70% za kuipeleka Simba kwenye hatua ya nusu fainali.
Yani kama Mpanzu atakuwa fiti 100%, yeye ndo atakuwa na 70% ya kuivusha Simba.
Exactly. Unajua kwenye mpira wa miguu kuna nyakati ambazo mwalimu mbinu zake zinakamatika, zinafeli. Sasa baada ya mbinu kufeli ndipo mwalimu anapomhitaji mchezaji kama Elie Mpanzu, miguu yake ya dhahabu kufanya kazi ya kumpeleka kwenye hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa miongoni mwa silaha kubwa ya Simba Sports Club kwenda kwenye hatua ya nusu fainali ni Elie Mpanzu kwa kwenye ubora wake wa asilimia kuanzia 70 tu inatosha.
Vitu gani azingatie Elie Mpanzu kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Masry?
Tunahitaji awe na end product nzuri. Unajua kuna muda anaweza akapiga chenga akampangua mtu wa kwanza, mtu wa pili, lakini akifika kwenye final third kuna vitu viwili ambavyo inabidi avifanye. Kuwa mzuri kwenye setup kwa ajili ya kuwatengea wenzake mipira ya kufunga na kwenye maamuzi yake binafsi, aidha kupiga mashuti au kukevu. Akifanikiwa kwenye hivyo vitu viwili, naamini kabisa Elie Mpanzu kwenye ushindi wowote wa Simba Sports Club, basi kuna goli moja au mbili zitatoka kwenye mguu wa Elie Mpanzu.
Una Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua kwako binafsi.
Naondoka na Elie Mpanzu.
Kwamba Elie Mpanzu ni bora kuliko Pacome.
Naondoka na Elie Mpanzu.
Kwamba Elie Mpanzu ni bora kuliko Pacome.
Naondoka na Elie Mpanzu. Za ndani naye yule aliandika kwenye ile page ya Al Masry.
Ni nani?
Al Masry hawajaandika wao, kuna mtu kaandika.
Kwamba ile peji ya Al Masry hawakuandika wao Al Masry.
Za ndani hizo, off mic nitakwambia.
Hii haiwatoi Simba kwenye mchezo kuelekea mchezo wa kesho, kwamba wamefurahi kukutana na mashabiki wa Young Africans, na kwa kweli unategemea kwamba mashabiki wa Young Africans basi wataungana na Al Masry kuelekea kwenye mchezo wa kesho, ama huu ni mchezo wa kitaifa na ni mchezo wa kitanzania nzima?
Cha kwanza Simba wakubwa. Simba kutoka mchezoni kirahisi sio. Simba wakubwa wana experience na hii michuano, washacheza na timu nyingi ngumu, washacheza kwenye viwanja vigumu, Cairo International, Mohamed wa tano miongoni mwa viwanja vigumu kwenye ardhi ya Afrika. Kwa hiyo when come kwenye swala la kuwatoa Simba mchezoni kwenye nyakati kama hizi, I'm not sure kama Simba wanaweza kuingia kwenye hiyo mitego. Lakini swala la pili kuhusu mashabiki wa Yanga, obviously utani wa Simba na Yanga hauji kufa. Yaani hakuna shabiki wa Yanga ambaye anataka Simba iende kwenye hatua nusu finali.
Hakuna shabiki wa Yanga kesho anaotamani Simba ishinde.
Hakuna. Yaani hilo hakuna, iwe kwa furaha, kwa huzuni, kwa mateso, hakuna shabiki wa Yanga. Kwa hiyo sijajua support yao wataitoa vipi, lakini moyoni support ya Al Masry itakuwa kwa 100%, lakini ndani ya uwanja au ndani ya pichi sijajua kipi ambacho mashabiki wa Yanga wataenda kukifanya. Of course msemaji wao Ali Shabani Kamwe amesema hawahusiani na kitu chochote kuhusu Al Masry wala Simba, waende wakapambane, lakini wakihitaji msaada wa kuingiza mashabiki uwanjani, yeye msemaji Ali Kamwe yupo tayari kuwasaidia Simba kwenye promotion.
Alisema kupromote. Tuangalie hili swala, ni jambo la mechi kubwa kama hivi. Tumeona Rais Samia Suluhu Hassan ameweka mzigo mezani kwa bi mkubwa ameweka mzigo mezani kwamba goli moja ni milioni 10.
Bi mkubwa milioni 10.
Ni jambo kwamba limegusa kitaifa na Tanzania kwa ujumla. Hii ni mechi wazi kwamba ni muda sasa wa kuungana kama Watanzania kwenda kuiombea Simba, ama huu utani wa jadi hautokwisha.
Take it from me, hakuna shabiki wa Yanga yoyote ambaye anaiombea Simba iende kwenye hatua nusu finali. Is the same to Simba Sports Club. Yani ingikopo Yanga, ndio maana uliona Yanga baada ya kushindwa kumfunga MC Alger, uliona mashabiki wa Simba the way ambavyo walikuwa na furaha, na hichi ndio kitu ambacho kinafanya mpira wetu uzidi kufuatiliwa. Yani mpira hutakiwi kuwa lele mama lele mama, yani mpira inabidi uwe hivi. Ndio maana unaona pale Misri ndio Cairo Derby ndio dabi ya kwanza Zamalek na Ahly kwa sababu ya ule uhasama ambao wanao. Kwa hivi vitu ni vizuri kwenye soka letu la Tanzania na vinapandisha ligi yetu kuzidi kufuatiliwa na vinafanya watu wazidi kutaka kuijua ligi ya Tanzania. Kwa mashabiki wa Yanga hakuna shabiki ambaye yuko tayari kuiona Simba ikienda kwenye hatua ya nusu finali.
Mama ameweka mezani milioni 10 kila goli.
Mapema tu taarifa zinasema kwamba Mo Dewji ameweka milioni 700 endapo Simba itaqualify kuelekea nusu fainali, basi iko kitita kitakuwa ni kama zawadi ama bonus. Hii inaenda kuongeza chachu gani kwenye mchezo wa kesho?
Of course inaleta chachu kubwa kwa wachezaji kupambana, fighting spirit itaongezeka ndani ya timu kwa sababu when it's come kwenye swala la hela, unajua maisha yetu ya kibinadamu kila mtu lazima atolee macho yako. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Simba I think wataenda kupambana kwa ajili ya timu, wataenda kupambana kwa ajili ya mashabiki. Baada ya hapo watakuja kukaunti vibunda vyao. Nadhani Simba anaweza akachukua milioni 40 ya mama.
Simba
Anaweza akachukua milioni 40 ya mama.
kwamba anaweza kufunga hata goli 4 na kuendelea.
Milioni 40 sasa watu wamehesabu watajua ni goli ngapi.